Cheza na macho yako, lakini uzito wa busara unacheza na hatima ya maisha yako.
Nani ameelewa hiyo sentence? Ukikosea kwenye uzuri wa sura,
Ndio.
unapotea kwenye uzito wa busara. Ndio maana ni muhimu kinywa cha mwanamke kidondoshe hekima,
Amen, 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 amen.
kidondoshe asali hekima.
Mungu atusaidie baba.
Na ndio maana mtoto mpumbavu ni hasara kwa mama yake, sio kwa mwanaume.
Ya mama.
Kamwambie binti Sayuni, kwa sura yako unawavuta wengi. Binti Sayuni, kwa uzito wa busara unaandika hatima njema.
Amen.
Kuna mtu amenielewa au amenikasirikia? Mabinti hapa wamesema tuache sura zetu, tuache, tuache. Wewe inakuhusu nini? Sawa, nakuacha, si yako. Waulize wasichana wa zamani watakwambia. Wasichana wa zamani mpo? Hebu wasichana wa zamani pungeni mikono basi. Nasikia mlikuwa mnapaka poda, ilikuwa nini? Walikuwa wanapoda miaka yao hawa. Sio hii inaita Baby Johnson, eti Baby Johnson. Inaitwaje hii? Zamani walikuwa nayo kwao. Tukiwa chuo tulistadi hivyo vitu pia. Poda ya kupaka usoni walikuwa nayo zamani. Sasa hatari ni kwamba wasichana wa zamani waulize leo wakiwa wazee au wamama kwamba uzito wa busara una faida gani kwenye maamuzi. Ndio maana listen, mheshimu sana mama yako anapokuambia huyo mke sio. Na nituendelee mbali. So mpigie Yesu makofi.
Amen.
Amen.
Mbona hapo mpige makofi mmekasirika? Mheshimu sana baba yako anakuambia kijana wangu huyu binti umezingua. Wanajua uzito wa busara unawaonyesha nini kiliharibika.
Amen.
Ijapokuwa leo ni kama nawashona sana Ila leo ni kama sindano inauma eti. Niweke tu sawa sawa. Dozi iingie.
Ndio.
Dozi ikae vizuri.
Ndio.
Naambia binti yangu hivyo. Hey, hapo Mama Sharon umekaa na Sharon, naambia Sharon yeye, mimi mama yako enzi za usichana wangu. Mimi nilikuwa hatari kuliko wewe binti yangu. Oh, nilikuwa nikisimama barabarani. Haleluya.
Yeah.
Amen.
Mwambie God listen,